Mtita TV tuko na Shetani wa Yanga. Shetani wa Yanga, habari yako?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Ya mimi leo nimekuja kama Mtanzania, leo naongea point tu. Watu wajue kwamba leo Yanga anacheza kimataifa. Simba naye akiwa anacheza kimataifa. Wana Yanga na wana Simba, inabidi tusupport timu hizi. Tufanyeje? Nataka niongee ni point. Naombeni wa Tanzania mnisikilize. Tanzania haina mikono, Tanzania haina miguu. Tanzania ili itangaze tunategemea mechi hizi. Mwankinyo kapigwa, Diamond Platnumz hawezi kutangaza nchi. Sasa kama kuna mwana Simba anasema leo Yanga afungwe kimataifa, atakuwa ni mhujumu uchumi. Na Simba akiwa anacheza kimataifa, kwa mechi za kimataifa inabidi tukufanyeje? Tusapotiane ili kuitangaza nini nchi. Sio kama mmenisoma hapo, naulizeni swali. Ronaldo Dreamer tumemjua kwa ajili ya Brazil, Brazil ikajulikana. Sio kama mmenisoma China Kung Fu. Sio kama mmenielewa Mtita TV, TV iliyotumwa na Mungu, ina maana Simba na Yanga ndio tunayoitegemea itangaze nchi. Hilo humu ndani, humu ndani humu. Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu. Humu ndani Simba atatuambia barabara mbili Dar es Salaam, Nyerere Road na Mandela Road. Ipi kubwa? Simba humu ndani mimi simuelewi hata kwa dawa za mitishamba na mshusha chini. Ila kimataifa tuombeane mazuri kwa kuwa tunaitangaza nini? Nchi. No, sikiliza basi hapa tunaongea nini? Point.
Mbona Simba alivyokuwa anacheza kimataifa wewe ulikuwa unaombea mabaya wewe?
Sikiliza nikwambie. Narudieni tena. Subiri basi. Nataka niongee point. Nilikuwa naongea sawa, sijakataa, lakini turudi nyuma kwamba Tanzania inabidi na sisi tuitangaze nchi. Au nadanganya? Tuitangaze nini? Kama kuna mshabiki wa Simba leo anasema Yanga apigwe kimataifa ni mhujumu uchumi, inabidi serikali imwangalie vizuri. Kama atakuwa akili haziko vizuri tie mirembe. Ikikuta akili ziko sawa itie ndani. Hii Yanga inatangaza nchi bwana. Leo tukipiga mtu, nataka niongee kitu. Nataka niombee timu yangu ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama ulitembea juu ya bahari, Yesu kama ulifufua Lazaro, Yesu kama ulikuja hapa duniani ukafanya makubwa, ukapofua kipofu, ukatoa nani mtu ukaweka kwenye nguruwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nachukua damu ya Yesu naweka kwenye mguu wa Mayele, kwenye kichwa cha Mayele, nafungua Feitoto, namfungua nani huyu Aucho, wote nafungua. Naomba leo Mwarabu afungwe kwanza goli 5 na kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu tunakutegemea. Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Yesu ametusikiliza. Kama Yesu amefufua Lazaro akiwa amekaa siku 3 kanuka, leo lazima Mwarabu afe. Saa 9:30 wanaingia wanapigwa upara.
Lakini na hali mlizungumza hivyo hivyo mashabiki wa Yanga nyewe.
Wakufanyeje?
Mlizungumza hivyo hivyo na mkuombea dua wachezaji wenu.
Sasa hivi tumeshaelimishwa kwamba hizi nchi ndio zitatangaza nchi. Wana Simba wote mlipo, pigeni, tuombeeni kwa Mungu hii mechi tufunge. Tutangaze nchi, acheni utoto bana. Humu ndani narudia tena. Humu ndani. Shetani Baba Rabiati.
Leo mtu anakufa Mwarabu.
Hamna chochote. Lazima leo Mwarabu afungwe goli 3. Tukienda kule tunafunga moja, biashara imeisha, tunaingia kwenye makundi.
Sawa, wana Simba wana kauli yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nyie kama wana Yanga mnajifunza kitu gani kutoka kwa Simba?
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Mwenye uwanja mwenyewe sashatoka. Mwenye Mkapa mwenyewe sikatoka. Hayo ni maneno ya wana Simba. Sisi Yanga sasa hivi tunapiga mpira mkubwa. Tukiangalia viungo kushoto tuko vizuri. Tuko sawa. Mwarabu asipokufa leo. Mwarabu asipokufa leo. Naomba Mwenyezi Mungu anipe malaria siku 200.
Bwana we.
Leo tusipofunga leo, Yanga nisipofunga magoli 3, naomba Mungu anipe ugonjwa wa malaria.
Baba Rabiat, tunza maneno yako haya.
Mimi naitwa Baba Rabiat. Lakini nataka niongee kitu kimoja. Wana Yanga wananipiga humu ndani, kila siku nikija humu wananipiga. Mimi nashangaa wasio wananipiga nini yani. Kitu kingine mke wangu sio inaruhusiwa kuongea.
Sawa, sawa, maneno la mwisho kwa wadau wapenda soka ambao wanakutazama saizi.
Nataka niongee kitu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba unapenda Simba kuliko Mungu, utaenda motoni. Na kama ni mshabiki wa Yanga unapenda Yanga kuliko Mungu, utaenda motoni. Tupende kwanza Mungu, timu baadaye. Ila Yanga leo lazima aweke mtu. Kwa vyovyote vile, mguu wa Mayele una damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeshatakasa, nimemaliza.
Sawa, nikushukuru sana.
Yeah.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.